Ebana, mwanamuziki kutoka Konde Gang Worldwide, hapa ni CEO ambaye anamzungumzia. Ebana, Harmonize ameweza kumvaa moja kwa moja Diamond Platnumz. Yote hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kupakia wimbo wa mwanamuziki Ibra. Yote hii ni mara baada ya kuweza kupakia picha ambayo picha hiyo aliweza kupakia pia na wimbo wa Ibra ambao ulikuwa unaimba wimbo huo ambao unafahamika kwa jina la Copy and Paste. So kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wame drop comment zao za kutosha kabisa, lakini kwa upande wa Harmonize yeye ameweza kupakia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: asiyekubali kupitwa sasa hilo ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Anasema hata umkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa vile milioni 600. Swahili Singer ukichanganya na chaka tu chaka ya Tarime haikutrendi. Akawa ameandika maneno haya Harmonize. Yote hii imeonekana tu kabisa kwamba akiendelea kumponda Diamond Platnumz kwamba kipindi ambacho yeye anatoka pale WCB alilipa milioni 600. So ni kama vile aache sakata ambalo linaendelea baina yake yeye Harmonize pamoja na Ibra, kwa sababu yeye mwenyewe kipindi ambacho anatoka WCB alilipia milioni 600. So aliache sakata ambalo linaendelea la kwake yeye Harmonize pamoja na Ibra. Imeonekana kabisa kwamba kama vile Diamond Platnumz ameshusha dongo baada ya kuweza kupakia picha ambayo picha hiyo ilikuwa na wimbo wa Copy and Paste ambao ni wa Ibra, ambao sasa hivi unaendelea kutrend kinoma noma kulingana na sakata ambalo linaendelea la ugomvi baina yake yeye Ibra pamoja na Harmonize. Tupe mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now. Until next time, bye bye.